Lazima vitu vile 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 vya mwaka jana vile vile. Natamani afisa utamaduni na michezo, kaeni na wataalamu wenzenu, hawa maafisa michezo wa wilaya, hawa maafisa utamaduni wa wilaya, hebu kaeni muje na vitu unique. Narudia tena, afisa michezo mkoa, afisa utamaduni mkoa, maafisa utamaduni na michezo wa wilaya, kaeni, tunataka muje na vitu unique, ndio maana mpo. Nyie kwa nini mnakubali wawashinde wenzenu kila mwaka? Nyie mna tofauti gani na wenzenu? Kwa hiyo agizo langu kwenu, mara baada ya kikao hiki, nataka mkae mjipange na mnipe taarifa mmejipangaje kwa ajili ya mwakani. Kama ni vitu vya kuviandaa, tuanze navyo mapema. Tutahitaji vitu gani na vitu gani na vitu gani, tuanze kujiandaa mapema. Kuhusu basketball, viwanja, ni rai yangu kwenu kwamba kila shule iwe na mpango, kila wilaya iwe na mpango. Wapi mnajenga kiwanja cha basketball? Kwenye shule gani? Ninyi maafisa michezo na utamaduni mnajua halmashauri pia zimetenga budget ya uendeshaji wa michezo. Kilio kinaanza na mfiwa. Wewe afisa michezo ndio unajua kuna umuhimu wa kuwa hata na kiwanja kimoja cha basketball kwenye shule fulani, ambayo hiyo ndio utaifanya pia kuwa kama kitalu. Niwaagize maafisa michezo, nyie ni idara pia, katika vipaumbele vyenu wekeni yale mambo ambayo mnadhani hili la msingi liwepo kwenye wilaya yako. Hata ukisema tunatembelea shule yako, shule mojawapo kwenye wilaya yako kuna kiwanja hicho. Jamani, nadhani naeleweka eh? Kwa hiyo tukisema vitalu, kuna mahali papo handball, netball, halafu mpira wa wavu, table tennis, sijui vitu gani na kadhalika. Mimi nina imani tunaweza. Endelea kuwasihi makocha wajielimishe zaidi. Makocha mjielimishe zaidi, mjifunze, angalieni michezo, angalieni mipira nje, muone watu wanavyofundisha timu. Usio tu mzungumzaji sana, tukuone tactically, technically. Watoto hata uwanjani unaweza ukawabadilisha mwelekeo kutokana na utaalamu.